Yametimia. Emmanuel Mahop ni mwananchi kutambulishwa rasmi leo saa 3 usiku. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na breaking news, taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ni kuhusiana na utambulisho wa nyota mpya ambaye anakwenda kutambulishwa majira ya saa 3 kamili za usiku. Young Africans ambayo inafahamika kwamba leo majira ya mchana walifanya biashara ya kumuuza kiungo wao wa kimataifa kutokea nchini DR Congo Yannick Bangala Litombo. Sasa unaambiwa mara baada ya kile ambacho kimetokea majira ya mchana, kwa maana ya taarifa za Bangala Litombo kujiunga na Azam FC, Young Africans wameona isiwe tabu na wamekwisha kuweka bana matangazo yao kwamba saa 3 kamili usiku kinanuka, na wanakwenda kutangaza kile ambacho wao wanakiita the missing piece, ama kipande kilichokuwa kimesahaulika, ama kipande ambacho kilikuwa kimesalia. Ikumbukwe Young Africans kwa muda mrefu wamekuwa wakihusishwa na usajili wa striker mpya ndani ya kikosi hiki. Sasa nitakusomea kile ambacho Young Africans wamekiripoti kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo wanasema muda mchache uliopita wameweka video fupi ikionyesha ofisi za GSM, lakini pia maneno yaliyoandikwa the missing piece, lakini pia kukiwa na gesture ya mkono wa mtu ambao inaelezwa ni gesture ya huyo Emmanuel Mahop ambaye amekuwa akitajwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans, na kuandika ni muda wa wababe wa nchi, pakua na lipia Yanga up, tukutane saa 3 kamili usiku. Huu unatarajiwa kuwa usajili wa mwisho kabisa kwa Young Africans, ukiwa ni usajili wa 8 kuelekea msimu mpya wa 23-24. Ikumbukwe Young Africans walianza sajili yao kwa kumsajili Nickson Kibabage kutokea Singida Big Stars kabla ya kuja kumsajili nyota kutokea kikosi cha AS Villa ya Uganda Gift Fred, kisha wakaja kumsajili Jonas Gerard Mkude, lakini wakaja kumsajili Maxi Mpia Nzengeli, Zuzu Pacome, Yao Kouassi Attohoula, lakini pia nyota Skudu Makudubela ambaye alikabidhiwa jezi nambari 6. Huu ni usajili wa 8 kwa Young Africans na unatarajiwa kuwa usajili wa mwisho kabisa wa nyota kutoka kule nchini Cameroon ambaye msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 15 katika michezo 20 ambayo aliichezea ya ligi kuu ya kule nchini Cameroon, ambapo aliibuka mfungaji bora. Unaweza ukasema Emmanuel Mahop ni mwananchi rasmi saa 3 kamili usiku. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on.